Ukiona mamako anawafukuza hivyo, inamaanisha labda ni wale ambao labda wa nini hawafai kwako.
Maybe kama saa hii mwenye niko naye ni yule mwenye amekataa kabisa, anasema ni mkubwa kwangu, lakini huyo mwanamke ako na miaka 27 na mimi niko na 27. Sasa sijui.
Oh, ni rika yako huyu wa sasa, na anasema ati ni mkubwa kwako,
Ni vile ako na mwili mnono.
Mwili mnono, lakini miaka
Na alikuwa na venye nilimuoa alikuwa na watoto wanne.
Watoto wanne.
Sasa saa hii ndiye ako na mimba yangu, ako karibu kuzaa.
Yaani Mukaya umeanza 4-0. Unajua? Kwa hivyo hawa watoto wako wanne wote wewe ndio unawashughulikia?
Mimi ndio nashughulika.
Hello, Mama Boniface.
Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi.
Eh.
Kuna huyu kijana wako anaitwa Boniface Mukaya.
Eh.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema eti angependa kuongea na wewe.
Eh?
Anasema angependa kuongea na wewe kwa sababu eti ni kama umpendi mke wake.
Sipendi mke wake.
Hivyo na ametuambia ni kama amekuwa akileta wake alafu unawafukuza.
Nafukuza wake wake.
Hivyo na amekuwa hivyo na amekuwa kitu hivyo na ametuambia.